Urusi imeunga mkono miongoni mwa hoja za rais wa Marekani Donald Trump baada ya kutia saini baadhi ya nyaraka. Hasa miongoni mwa nyaraka hizo ni zile ambazo mara kadhaa Urusi imekuwa ikizipinga. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Maria Zakharova, amesema kwamba katika ajenda anuwai na jumuishi ya ulimwengu ambayo wakati huu Marekani imeamua kuiunga mkono ya kupinga mapenzi ya jinsia moja ni jambo ambalo Urusi inaliunga mkono na kumuunga mkono rais huyo mpya wa Marekani ambaye ameapishwa siku ya Jumatatu. Zakharova amesema hayo siku moja baada ya rais mpya wa Marekani Donald Trump kuapishwa na kuanza kazi mara moja. Na moja kati ya jambo muhimu ambalo alilitangaza ni kutambua jinsia za wanaume na wanawake. Unaweza kufikiria ni maisha ya watu wangapi ambayo yameharibiwa kwa miaka mingi ya kukuza upuuzi huu, Zakharova alisema. Je, mamia na mamia ya maelfu ya watu wanapaswa kufanya nini sasa, ambao wamelazimishwa kukubali itikadi ya kukata viungo vyao vya uzazi vilivyo na afya na badala yake kuwekwa vya bandia, aliongeza Zakharova. Maria Zakharova amesema kwamba maofisa huko Washington wamekuwa wakilazimisha nchi nyingine kuonyesha mshikamano na kile walichokiita masimulizi yanayopinga sayansi ambayo kimsingi yalikuwa propaganda yenyewe inayoua mwili na roho pia. Fundisho hili silo la kibinadamu, lilihusishwa na misaada, vikwazo na mashinikizo ya kisiasa na kifedha, pamoja na kufedheheshwa kwa utu na uonevu wa watu ulimwenguni kote, Zakharova alidai. Urusi inaunga mkono kile kilichoelezwa na rais wa Marekani Bwana Trump. Hatuhitaji kuona mambo haya yakiendelea ulimwenguni. Huku ni kwenda kinyume na uhalisia wa mambo, anasema Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa nchi ya Urusi. Katika siku yake ya kwanza ofisini, Trump alifuta maagizo 78 yaliyotiwa saini na mtangulizi wake Joe Biden, ikijumuisha angalau hatua 12 zinazounga mkono usawa wa rangi na kupambana na ubaguzi dhidi ya mashoga na watu waliobadilisha jinsia. Mashirika na idara za shirikisho za Marekani zina siku 60 tangu agizo litiwe saini ili kukomesha mazoea yanayohusiana na masuala ya ujinsia. Agizo hilo lilifuatia ahadi ambayo Trump alitoa wakati wa hotuba yake ya kuapishwa mapema Jumatatu, wakati aliapa kukomesha sera ya serikali ya kujaribu uhandisi wa kijamii na jinsia katika kila nyanja ya maisha ya umma na ya kibinafsi kwa kupendelea jamii ambayo isiyokuwa na rangi na kulingana na sifa. Trump pia alisema itakuwa sera rasmi ya Marekani kwamba kuna jinsia mbili tu, kiume na kike. Agizo hilo linakusudiwa kuunda kutendewa haki sawa na kuomba mpango wa kufuata urasimu wa DEI. Msaidizi wa Trump aliambia New York Post. Vitengo zaidi kuhusu DEI vinaripotiwa kuja hivi karibuni ambavyo vitaathiri biashara ya kibinafsi. Basi mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameyapinga kutoka kwa mtangulizi wake, lakini urejeshaji wa programu za DEI ulibua msukosuko wa mara moja kutoka kwa vikundi vya haki za kiraia ambavyo viliahidi kupambana dhidi ya masharti haya hatari. Baadhi ya mashirika ikiwa ni pamoja na mwajiri mkuu zaidi wa kibinafsi wa Marekani Walmart tayari walikuwa wameanza kubadilisha mipango ya DEI katika wiki zilizofuata baada ya uchaguzi wa Donald Trump mnamo mwezi Novemba na kutangazwa kwa urais wake. Hivi majuzi Meta ilibomoa idara yake ya DEI ikitoa mfano wa mabadiliko ya sheria na sera. McDonald imepunguza pia malengo ya utofauti kati ya uongozi mkuu, lakini kampuni zingine kama vile Costco na Apple zimeripotiwa kubaki kujitolea kwa sera zao za utofauti. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.